Nyanza Flash, taarifa kiganjani.
Kwa hiyo tuna kazi kubwa sana ya kuangalia uendelevu wa taasisi tulizopo, lakini vile vile tuna jukumu kubwa la kusimamia maslahi na haki za watumishi wetu. Kama kuna eneo ambalo sisi maafisa wa rasilimali watu tunalaumiwa sana, kwanza ni tabia ya kufikiri tunafanana na Mungu. Kwa hiyo tukiamua apande anapanda, ashuke anashuka. Katika tabia mbaya kabisa, mtu anakalia faili la mtu miezi 9, mwaka mzima, faili limeingia halitoki. Watajua mimi ni nani? Ah, tunajua wewe ni afisa rasilimali watu, shida nini? Toa faili la watu. Nafasi yako kila mtu anaijua, hakuna sababu ya mbwembwe, sio? Kwa hiyo tuhuma kubwa ya maafisa rasilimali watu wenye madaraka katika maeneo mbalimbali imekuwa kutozingatia haki za watu. Watu wapandishwe vyeo kwa merit, kwa sifa zao. Watu wapewe safari kwa merit. Katika moja ya taasisi mimi ninazozipenda sana ni Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Jeshi la Wananchi wa Tanzania, kila afisa anajua ratiba yake ya kupanda cheo, anajua sifa gani zinafanya upande kile cheo kingine, na anajua sifa gani zinakosesha cheo. Kwa wako maafisa, wako askari ambao hana cheo hata kimoja, na anajua ili upate cheo unahitaji upate mafunzo gani, na anaamua kwamba katika maisha yangu mimi sipendi kupanda cheo. Wako watu hawana interest ya kupanda cheo. Yupo mtu anaamua kukaa miaka 20 asipate cheo chochote, na unachofanya utafuti tu zile sifa. Lakini wako wengine wanasema nitapanda kwa sifa zilizotajwa, na ndio maana ukuti katika taasisi kama Jeshi la Wananchi mara chache sana yanatokea malalamiko ya uonezi au malalamiko ya kupandishana cheo kirafiki au kindugu, au kupandisha mtu cheo lazima akupe kitu fulani.
Na Mheshimiwa SG, katika profession ambazo watu hata kwenye mimi nikiwa kwenye taasisi kule tangu zamani, ukimwona mtu ameweka viwalo ama mkoa mzuri sana ama na suti ya nguvu sana, mara nyingi ni mtu wa HR. Tarajio yetu ni kwamba kikao hiki kitaendeshwa kwa mafanikio makubwa na mtatimiza yale malengo mliyokusudia kwa kikao chetu.
Maadhimisho ya Siku ya Rasilimali Watu Duniani ni siku maalum iliyoanzishwa mwaka 2019 ikiwa na lengo la kutambua mchango wa wanataaluma na watendaji katika taaluma kwa nia ya kukuza na kudumisha hadhi ya taaluma hii duniani. THRAPA imeandaa tukio hili maalum kama kilele cha kuadhimisha taaluma kimataifa na kitaifa kwa kushirikiana na Africa HR Confederation kwa ajili ya taaluma ya rasilimali watu duniani, ikiwa na lengo la kuwaleta pamoja wanataaluma na watendaji wote wa rasilimali watu na utawala kwa nia ya kukuza na kudumisha hadhi ya taaluma kimataifa.